Naam, moja kwa moja basi kwenye sehemu ya Vijimambo asubuhi ya leo, na kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie asubuhi hii. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Naam, tabia yenyewe ni ipi mpendwa msikilizaji? Naam, kuna kisa kimoja kilitokea katika eneo la inaitwa wataalamu kule Ruiru, ambapo si kuna mama mmoja alikiri, anakiri tu mwenyewe jambo ambalo likanistaajabisha, nikashindwa, wewe mama. Naam, huyu ni mtu ambaye amefika mahali ni mama, ni mke wa mtu, ameolewa. Na la ajabu ni kwamba hakuolewa na mchumba wake wa kwanza. Alikuwa na mchumba wa kwanza kwa muda kiasi, then wakatofautiana. Whatever happened sijui, lakini wakatofautiana wakaachana. Na baada ya kuachana ndio huyo akapata mchumba mwingine baada ya muda, wakachumbiana. Sasa wameoana, wanaishi pamoja. Lakini kuna kitu huyu mama anasema mpaka nashindwa, surely. Naam, ni kipi hicho? Huyu mama amekiri kwa wenzake kwamba ameshindwa kumsahau yule mchumba wake wa kwanza. Anafika mahali wakiwa kwa nyumba kwa na mzee wake, na kila unajua nani? Nani alikuanga anafanya alikuwa ananipeleka out. Wewe sasa basi umeolewa naye. Unajua wakati mwingine hizi ndio vitu ambavyo zafika mahali zinaleta tofauti kwenye ndoa. Zafika mahali mtu anafika mahali anakosa trust na mwenzake, kisa na maana anafikiria maybe don't give your partner a reason to. Lakini basi ndio huyu na hana aibu, anasema unajua nani, unajua he. Wakati mmoja akaulizwa na rafiki yake, mbona mara nyingi unauliza unaongea juu ya nani sana? Akasema hey, unajua ni vigumu sana kumsahau nani. Umeolewa, si ungekaa basi. Hiyo ni tabia mbaya. Unafika mahali unampatia mtu wa wenyewe pressure bure. Maybe anafikiria kitu ambacho hakipo, lakini si vema. Jifunze, naomba Mungu akusaidie. Unapotoka katika njia fulani, achana nayo kabisa, songa mbele, focus ahead. La sivyo usiharibu ndoa yako kwa mikono yako miwili tu, kwa kujua ama kutokujua, lakini naongea carelessly. Mungu atukusaidie popote pale ulipo, na ujue kwamba hiyo ni tabia chwara. Kwani na imagine wakati unapofanya lolote ambalo labda unafikiria si sawa, labda unafikiria si sawa, ama uko hapo katikati, imagine mwenzako akifanya the same, how will you feel? You know, hiyo inafanya na feel maybe I'm not handsome enough, maybe I'm not up to standard, maybe kuna maswali mengi anajiuliza, na saa hizo unachukulia hivi hivi tu. Hiyo inaweza karibu ndoa yako. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wao unasikiliza, hiyo ni tabia chwara. Eti I can't forget so and so. Achana nayo, achana nayo. Anyway, ni kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara, achana nayo, la sivyo utavunja taaribu ndoa yako mwenyewe. Nashukuru kuwa pamoja nawe. Tafadhali usije ukaharibu ndoa yako mwenyewe, bali idumishe ndoa yako. Mungu akutende wema. VMM kipenda Victor Mandala. Tuendelee tena pana majaliwa ya Mwenyezi Mungu siku ya hapo kesho, tukisemezana zaidi. Kwa hivyo basi patane kwenye sehemu hii. Make sure you subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo click to neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Usipoambiwa no worries, maana labda usha sign in already. Alafu copy the link and share, na vile vile pia weka comment yako pale, semezana nami pale na itakuwa vema zaidi. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Tuendelee tena pana majaliwa. Make sure you subscribe. Na tabia chwara. Kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara pantaka.